Hujambo na karibu mtazamaji. Mheshimiwa Brown Safari ametimiza ahadi yake kwa wanakikundi cha Mamba wadi ya Mtepeni pale alipowapelekea viti 100 na tent kwa ajili ya kujiendeleza. Shukrani nyingi na za dhati ziliweza kutolewa na wanakikundi hao wakisema kuwa ni sababu ya malengo yao kutimia. Mheshimiwa Brown Safari aliwaeleza umuhimu wa kuweka vikundi kwani ni njia mojawapo ya urahisi wa kupata miradi ya kujiendeleza. Aidha, Mheshimiwa Brown Safari ameelezea mpango wa kuwapatia wanavikundi kuku 200, vifaa vyote vya kufugia pamoja na wishwa.
Yule alikuwa mpata ile tenda ni vijana wetu hapa mtaani, walishindwa kutekeleza. Kwa sababu imeregeshwa mwaka huu. Kwa hivyo tutaweka katika mwaka huu, bajeti ya mwaka huu, ili sasa waweze kupata nao kuku 200 pamoja na vitu vifaa vyote vya kufugia wale kuku pamoja na wishwa na madawa ambao hao watakuwa wanasaidika wao wenyewe kuuza hao wanyama na kusaidika upande wao.
Mimi langu ni kutoa shukurani kwa ndugu yetu Brown Safari ambaye ametukumbuka kwa kutuletea viti na tenti, na hata sisi ndo tulisimama pamoja naye wakati akitafuta hii kiti cha ukansela. Kwa hivyo ni vyema vile amekumbuka kwamba hapa ndo amelelewa, ni hapa amekuzwa, akatukumbuka. Mungu azidi kumtia nguvu, ambariki. Tunasema ni asante.
Baadaye Mheshimiwa Brown Safari alipata nafasi ya kutangamana na kikundi cha vijana wa kike na wa kiume ambao pia ni wachezaji wa voliboli, akawakabidhi miavuli ya kufanyia biashara, akiwaahidi kuwapiga jeki na mradi wa kuku ili kuweza kujiendeleza.
Sasa group yenu ya volleyball ambayo ni timu ya kanisa ya pasta, nimeonelea kwamba niwapatie hii mwavuli pamoja na meza ili at least mfanyie biashara. Wakati kama wale kuku mmekuja, watakuwa wako full, kuku watakuwa wako na vifaa vyake, kuku na madawa mwisho kuanzia mwaka mwisho wafuga wakiwa hii, baada ya zile wiki 4 mtakuwa mnauza wenyewe, mtaangalia kama mtakuwa na cooler box ile highway ambayo jengwa Mombasa.
Mheshimiwa, tunashukuru kwa sapoti yako. Maana tulikuwa tumengojea sana, tulikuwa umetuahidi kitambo, lakini tunashukuru leo umetimiza ahadi yako. Karibu tena.
Mheshimiwa, tulisubiri kitu kama hichi kutoka kitambo, na hatimaye hata tulikufuata mpaka ofisini tukakuelezea, lakini kwa hili lenye umetufanyia jambo kubwa sana, tunashukuru kwa hayo.
Mheshimiwa Brown Safari ameelezea nia yake ya kushirikiana na Gavana Gideon Maitha Mung'aro, mbunge Ken Chonga na makampuni ambayo yako ndani ya wadi ya Mtepeni ili kuweza kuinua michezo ya vijana.
Tushikane, tutafute wadhamini hata hizi kampuni zetu, tuone jinsi watajaribu kusaidiana na hao vijana, tuone vile watasaidika. Hata mbunge wetu pia nafikiri mfahamisha mbunge Ken Chonga ambaye tunashirikiana sana kwa karibu.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.
Gavana pia na yeye ni mtu wa kupenda michezo, Gavana Mung'aro. Yeye gavana ako tayari kufanya hii mambo kwa sababu yeye alianza mambo ya teams ambazo zinaendelea, lakini kwa sababu ya team ya volleyball haijatambulika. Ninaamini gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro hii issue akisikia lazima atachangamkia. Next time tuwe na tournament za volleyball ili nyinyi nanyi mpate kujulikana, hata pengine mzidi kupata support kwenda mbele.